Hiyo wewe ambaye una sukari, una presha, una magonjwa ambayo umeambiwa hayawezekani, usiku huu wa leo ninaenda kufanya maombi ya mapinduzi. Ikiwa kuna mchawi anakuloga, hakuna mchawi anaweza kukukaba bila mikono. Hakuna mchawi anaweza kukuloga bila mikono. Huu ni ukweli usiopingika. Hakuna mtu anaweza kurusha jiwe bila mikono. Hakuna mtu anaweza kuwasha gari bila mikono. Hakuna mtu anayeweza kuajiriwa hana mikono. Kwa nini? Leo nazungumza hili somo la mikono, ninaiona neema kubwa kwa mtu mmoja. Ninaiona neema kubwa kwa mtu ambaye malango yake yanaenda kufunguka isivyo kawaida. Mikono yake inaenda kuinuliwa isivyo kawaida. Mikono iliyokuwa imepakwa uharibifu, ikatengenezewa kupoteza, ikatengenezewa kuharibikiwa, leo tunaenda kuondoa kwenye kuharibikiwa na kuingia kwenye mafanikio. Mtu wa Mungu, nataka nizungumze hiki kitu. Mungu akikuamini anakupa mikono. Ndio maana nasema nitaibariki kazi ya mikono. Mungu akikuamini anakupa mikono. Ndio maana anakuletea kazi zinazofanywa na mikono. Mungu akikupenda anakupa mikono. Ndio maana unaweza ukambeba mtoto wako kwenye mikono. Mungu akikupenda anakupa mikono kwa sababu una uwezo wa kulima na kuendesha gari lako. Mungu anakupa mikono kwa sababu unaweza ukapika chakula ukala na ukafurahia. Mungu anakupa mikono kwa sababu una uwezo wa kuchukua kitu na kukisogeza mahali ulipo. Mungu akikupendelea anakupa mikono kwa sababu mikono hii, nisikilize, anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini mikono? Kwa nini msiweke miguu? Mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa hiyo nataka na nafikiri unaona sasa faida ya mikono, lakini pia unaona faida ya hili somo. Nataka nikwambie watu wengi sana wamefungwa, biashara zimekufa, miradi yao imeharibika, walisaini kazi hawakuzifanya kwa sababu walifungwa mikono. Lazaro cha kwanza alifungwa mikono, akafungwa macho, akafungwa miguu. Mshtakiwa yoyote, mhalifu yoyote anafungwa mikono. Kwa nini asifungwe miguu na kimbie? Kwa nini mtu anaiba? Wakimkamata cha kwanza wanamfunga mikono. Kwa nini polisi wanabeba pingu kwa ajili ya kufunga mikono? Sidhani kama wana pingu za miguu, labda minyororo. Mikono. Mtu akifanya kitu chochote kibaya, cha kwanza wanamkamata mikono. Mtu akifungwa mikono hawezi kufanya kitu chochote. Akifungwa miguu, mikono ikawa sawa, na uwezo wa kwenda mbali sana. Na nina neno la kinabii kwa ajili yako. Neno hili la kinabii nitalitamka usiku wa leo. Ikiwa kuna mchawi alikuloga usiku, leo ninamfunga katika jina la Yesu. Na ikiwa kuna mtu amekuwa sababu ya wewe kuwa hivyo ulivyo, amesimamia mahali, ametengeneza uhalali wa wewe kuharibikiwa, nataka nikwambie usiku wa leo hana bahati. Ili neno ninaloenda kutamka litavunja kila kitu, kwa sababu mikono yako inaenda kuachiliwa ili upigane vita. Mikono yako itaachiliwa ili upigane na vita ya uchumi, uyaendee mafanikio, uziendee baraka, uyaendee maendeleo, ili ndoto yako itimie. Mikono.